ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. قال حفظه الله تعالى: ومن آداب الخروج إلى المسجد الدعاء عند الخروج إلى الصلاة. ومن آداب الخروج إلى المسجد، na miongoni mwa adabu za kutoka kwenda msikitini. ومن آداب الخروج إلى المسجد, miongoni mwa adabu za kutoka kuelekea msikitini, الدعاء عند الخروج, ni dua wakati wa kutoka. Addu'a ni kuomba dua, inda al-khuruji, wakati wa kutoka, ila sala, kuelekea kwenye sala. Kisha akasema na hilo nalo ni mustahabun, lihadithi Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, sababu ya hadithi Ibn Abbas, annahu qala, kayeye alisema, raqadtu inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nililala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Raqadtu inda Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, nililala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fastaiqadha, mara akaamka, fasawaka watawadha, akapiga mswaki kisha akatawadha. Fasawaka watawadha, akapiga mswaki kisha akatawadha. Faadhana almuadhdhinu, kisha akaadhini muadhini. Fakharaja ila salah, kisha akatoka sallallahu alayhi wasallam kwenda kwenye sala. Wa huwa yaqul, naye akiwa anasema, kwa maana alikuwa akisema anapotoka nyumbani, kwa maana haya maneno utasoma ukiwa nyumbani, unatoka kuelekea msikitini. Allahumma ij'al fi qalbi nura wa fi lisani nura waj'al fi sam'i nura waj'al fi basari nura waj'al min khalfi nura wa min amami nura waj'al min fawqi nura wa min tahti nura Allahumma a'tini nura. Ametaja hadithi ya Imam Muslim. Maana yake ni kwamba Allahumma ij'al fi qalbi nur, ewe Allah weka ndani ya moyo wangu nuru, fi lisani nura, lakini pia uweke kwenye ulimi wangu nuru. Kadhalika waj'al fi sami nura, vile vile uweke kwenye masikio yangu nuru, kiasi ambacho utasikia mazuri, usikie mabaya. Waj'al fi basari nura, na uweke kwenye macho yangu pia nuru. Waj'al min khalfi nura, kadhalika ufanye nyuma yangu kuwe na nuru. Wa min amami nura, mbele yangu kuwe na nuru. Waj'al min fawqi nura, na uweke au ufanye juu yangu kuwe na nuru. Wa min tahti nura, na chini yangu kuwe na nuru. Allahumma a'tini nura, ewe Allah nipatie mimi nuru. Min adabi al-khuruj ila al-masjid, miongoni mwa adabu za kutoka kuelekea msikitini, almashi bisakina, ni kutembea katika hali ya utulivu wa waqari, tulia viungo, kadhalika katika hali ya utulivu wa macho na maneno pia. Almashi bisakinatin, ni kutembea katika hali ya utulivu wa waqari na upole, kwa maana mtu awe na utulivu kwenye mwili wake na katika hali pia ya viungo vyake kama vile macho. Kisha akasema wajibu, jambo hilo ni la wajibu, li hadithi, kwa sababu ya hadithi, idha nudiya bisalati, pindi patakaponadiwa kwa ajili ya sala. Idha nudiya bisalah, pindi patakaponadiwa Patakapoadhiniwa kwa ajili ya sala, fatuha wa antum tamshun, basi endeeni hiyo sala na hali ya kuwa nyinyi mnatembea. Wa alaykum sakinatu, na ni juu yenu kuwa na utulivu. Fama adraktum fasallu, kile ambacho mtakidiriki pamoja na imamu basi msali. Wama fatakum fatimu, na kile kilichokufutuni nyinyi, kilichokupiteni pamoja na imamu basi kamilisheni. Idha nudiya bisalah, pindi patakaponadiwa kwa ajili ya sala, fatuha, basi iendeeni hiyo sala, wa antum tamshun, hali ya kuwa nyinyi mtembea, sio mnakimbia. Wa alaykum sakina, na ni juu yenu kuwa na utulivu, kuweni watulivu wakati wa kwenda msikitini. Fama adraktum fasallu, kile ambacho mtakidiriki msali. Wama fatakum fatimu, na kile kilichokupiteni pamoja na imamu basi timizeni. Wa min al-adab, na miongoni mwa adabu za kwenda msikitini, adhahabu ila almasjid mashia mustahabun, ni kwenda msikitini katika hali ya kutembea. Adhahabu ila almasjid mashia, ni kwenda msikitini katika hali ya kutembea, nalo hilo ni mustahabu, ni jambo la kupendekezwa. Li hadithi, kwa sababu ya hadithi, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, je, nisikufahamisheni ala alama juu ya mambo ambayo, ala adullukum, hivi je nisikujulisheni, ala juu ya ma yamhu, mambo ambayo yamhu Allahu, hufuta Allah, bihi al-khataya, kwayo makosa madhambi. Ala adullukum, je nisikujulisheni alama juu ya mambo ambayo, wama mana usul alladhi yamhu Allahu bihi al-khataya, hufuta Allah kwa sababu yake al-khataya, makosa na madhambi. Wayarfa'u bihi darajat, na huinua kwayo daraja. Qala, akasema, wa kathratul khuta ila almasajid, kule kukithirisha hatua kuelekea msikitini. Wa kathratul khuta, kukithirisha hatua ila almasajid, kwenda msikitini. Kwa maana ima unakaa mbali unakwenda mpaka msikitini, hatua zako ni nyingi, au kwa maana kwamba kila mara wewe unatoka nyumbani msikitini, kila mara unatoka nyumbani msikitini, kathratul khuta wa in qaruba albayt au almasjid. Wa fil hadithi, na kwenye hadithi, inna a'zama an-nasi ajra, hakika wakubwa zaidi watu ujira, fi salati, kwenye sala, ab'adhuhum ilaiha mamsha, ni wambali wao zaidi matembezi. Ab'adhuhum, ni wambali wao zaidi, ilaiha, wakati wa kuelekea hapo msikitini, mamsha, matembezi. Fa ab'adhuhum, kisha wambali zaidi, kama tulivyotaja hadithi ya Bani Salima, hadithi ameitaja Muslim rahimahullah ta'ala. Mtume alayhi salam aliwaambia, balaghani annakum turiduna an tantaqilu ila qurbi almasjid, nimefikiwa na habari kwamba nyinyi mnataka kuhamia jirani na msikiti. Qalu bala ya Rasulullah, sema ni hivyo, tuwe karibu na msikiti ya Rasulullah. Qala diyarakum, diyarakum Bani Salima, au diyarakum tuktabu atharukum Bani Salima, au mfano wake diyarakum tuktabu atharukum, diyarakum tuktabu atharukum, lazimianeni na majumba yenu enyi Bani Salima, kwani zinaandikwa athar, matembezi yenu athari zake zinaandikwa, mnapewa thawabu. Basi wakabaki majumbani mwao humo mbali. Wa fil hadithi, na kwenye hadithi nyingine, bashiril mashain, wape bishara wenye kutembea sana, fi dhulam, wakati wa giza, ila almasajid, kuelekea msikitini. Wabashirie kwa nini? Bin nuri tami yawm alqiyama, kwa nuru ambayo imetimia. Bin nuri tami, kwa nuru ambayo imetimia, yawm alqiyama, wataipata siku ya kiyama. Wa min al-adab au min adab al-khuruj ila al-masjid, na miongoni mwa adabu za kutoka kuelekea msikitini, la yushabbiku baina asabihi, mtu asipachanishe baina ya vidole vyake.
Asipachanisha akawa anachambua chambua vidole vyake, na jambo hilo atalitaja hapa, asema la yushabbiku baina asabihi wajibu, na jambo hilo kuliacha ni jambo la wajibu. Kuacha kupachanisha vidole ni jambo la wajibu. Fa fil hadith, katika hadithi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kama Mtume alayhi wasallam amesema, idha tawadda ahadukum, pindi atakapotawadha mmoja wenu, fa ahsana wudu'ahu, akafanya vizuri udhu wake, thumma kharaja amidan ila almasjid, kisha akatoka kwa makusudi kuelekea msikitini, amidan, hali ya kuwa amekusudia kwenda msikitini, fala yushabbikanna yadayhi, basi asipachanishe mikono yake miwili. Fa innahu fi salati, hakika yeye anahesabika yuko ndani ya sala. Wa hadha at-tashbiku al-manhiyu, na huku kupachanisha kulikokatazwa hapa anhu kabla sala, kabla ya sala. Kuna watu wanakuwa kabla ya sala au ndani ya sala wana tabia ya kupachanisha vidole, na kuna wengine wana tabia ukiwa kwenye sala achezee vidole hivi, na hii inaweza kubadilisha sala yako, tahadhari. Au mwingine tabia kuchezea ndevu kwenye sala, achezee ndevu. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala anazungumzia katika makosa kukosa khushu, utulivu kwenye sala, hii inapelekea sala ikabadilika. Sasa miongoni mwa hali kutahadhari na jambo hili. Kwa hiyo akasema ama baada sala, ama kulifanya hilo baada ya sala fa yajuz, yafaa. Kwa nini? Lima warada fi qissati dhil yadayn, lima warada, kwa sababu ya kilichopokelewa fi qissa, kwenye kisa ya dhil yadayn cha mwenye mikono miwili. Kuna bwana kwa dhil yadayn alikuwa na mikono mirefu, bilafdhi, kwa tamko la kwamba faqama ila khashabati, kwa maana Mtume sallama aliposahau sala alipotoka nje akawa amesimama. Faqama ila khashaba, akasimama kwenye ubao, wa wadaa yadahu al-yumna, kisha akaweka mkono wake wa kulia ala al-yusra, juu ya mkono wa kushoto, washabbaka baina asabihi, kisha akapachanisha baina ya vidole vyake. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad.